Yes, ladies gentlemen, mabibi na mabwana, nipo Mbagala Chamazi hapa kwa Mkongo. Nimekuja kukuonyesheni hekalu li hapa linauzwa, hekalu linauzwa bei poa kabisa. Yaani nyumba inatupwa mdau wangu, hii nyumba. Nyumba inatupwa kwa bei poa kabisa, milioni 78 tu. Yaani huwezi amini, lakini ndio sahihi kabisa mdau wangu. Njoo uanze mwaka vizuri kwa kumiliki nyumba ya ndoto zako kwa bei poa kabisa ya milioni 78 Tucheki mjengo wapo huo. Mjengo ndo huu, hii ndo nje ya fence. Yes, nje ya fence. Unaona kitu hiki hapo mdau wangu? Unaona mtaa wapo? Huu ndo mtaa. Yes. Unaona kitu mdau wangu iko hapa, niko nje ya fence, naingia ndani ya fence kwenda kuonyesha mazingira. Nyumba ya ukweli sana mdau wangu, yani si mchezo. Niazime macho kwa dakika mbili hizi hapa nikuonyeshe ndani mazingira, ndani ya fence. Uweze kuniamini ninachokwambia, yani niamini, njoo tumalize biashara. Yani njoo moja kwa moja na kadi yako ya benki, twende tukamalize biashara. Unaona ndani ya fence mdau wangu, cheki mazingira ndani ya fence, unaona kitu hiki hapa mdau wangu, yani sikudanganyi, yani ukifika utonitoa makosa. Utonitoa makosa, na kama nitakusumbua, unaona kama nimekusumbua labda hii sio nyumba yenyewe, nitakulipa usumbufu wako, nitakurudisha lako mafuta. Njoo, yani njoo na kadi yako ya benki umalize biashara kwa bei poa kabisa, milioni 78. Huwezi amini mdau wangu. Nyumba iko sehemu nzuri mno. Nyumba ni kali sana kama unavyoona mazingira. Unaona balcony hapo ilivyotulia, unaona eh? Yes, unaona balcony ilivyotulia mdau wangu, check. Angalia tiles zake kwanza, babu kubwa, Spain hizi hapo, unaona hiyo? Unaona nyumba hii hapo, square mita 750, dokumenti zake za mauziano, ofisi ya serikali ya mtaa. Check mazingira ya ndani ya fence, unaona nyumba hiyo eh? Hili ndio tenki la maji lina lita 2000, na hapa chini ndio kuna kistoo cha nje, kuna kisima cha maji kabisa, yani kisima cha maji. Una shida ya mdau wangu, si kuvutia vutia kwa majirani nini, maji ya kwako mwenyewe mdau wangu. Check jumba hili hapo, unaona eh? Nazidi kuangalizia mazingira ya nje, kisha naingia ndani kuonyesha ndani, yani uko ndani ndo baraa mdau wangu, yani utapagawa zaidi. Njoo fast mdau wangu, yani usilembe. Nyumba nimeipata sasa hivi, yani sasa hivi nimekuja kuitoa hii nyumba. Bei poa kabisa. 78 tu, muda si mrefu anaipata hii kazi mdau wangu. Kazi ya ukweli sana, yeye sio kulemba. Sasa hivi namaliza biashara. Naona kitu iko. Naingia ndani sasa kuangalia mazingira ya ndani. Yes, niko ndani mdau wangu sasa, niko ndani. Hii ndio sitting room yetu. Naona kazi iliyofanyika juu hapo, cheki uwele hapo, gypsum yake sitting room hapo. Unaona eh? Unaona sitting room kubwa kubwa mdau wangu. Bonge la sebule ile hapo mdau wangu, unaona eh? Naona AC hapa hii. Unaona mdau wangu. Hii ndio sitting room hii hapa. Check umakini mdau wangu. Usifanye ajizi, nipigie simu fast. Hii kazi ya moto kabisa. Yaani sasa hivi naona nimekabidhiwa hii biashara. Unaona dining room hapa? Hii ndio dining room mdau wangu. Usifanye ajizi, nigongee simu sasa hivi. Bei poa kabisa milioni 78. 78 tu mdau wangu. Nyumba naiona hiyo. Yes. Unaona jiko hapo. Jiko lake ndio naona kwa babu kubwa ile. Bei poa kabisa nyumba milioni 78, square mita 750, dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa, ipo Chamazi kwa Mkongo hapa mdau wangu, Chamazi kwa Mkongo. Unaona public. Yes, unaona public mdau wangu. Unaiona master bedroom mdau wangu, hii ndio master bedroom kubwa hii. Bonge la master, cheki madirisha mawili. Madirisha mawili, bonge la master hili hapa hii. Unaona hii? Nyumba ndio hapa mdau wangu. Unaona nyumba huwezi kuitoa kasoro. Unaona nje ndio kule. Utoe kasoro mdau wangu. Yaani bei poa kabisa. Ukiwa na maongezi njoo, usiogope. Kama una hela yako pungufu njoo. Unaona hii ndio master bedroom. Unaona ita maji moto, maji baridi. Unakaa hapo unafanya yako. Bomba la mvua, kila kitu fresh kabisa. Bei poa kabisa. Ndio hapa vyumba vitatu vya kulala. Kimoja master. Ina sitting room, dining, jiko, store, ina public toilet. Nyumba imetimia mdau wangu. Kama unavyoona. Na kule uani kuna jiko la nje la kuonyesha. Kuna jiko la nje. Naona ile. Hii ndio jiko la nje mdau wangu. Jiko la nje hili hapa. Kama kuna kupikia mambo ya mkaa nini. Jiko la nje ndio hili hapa. Yes, naona mdau wangu. Naona kitu hiki hapa. Yaani sikudanganyi, njoo.
Yani njoo malize fast. Iko sehemu nzuri, yani mita 300 tu kutoka barabara ya lami. Mita 300 tu kutoka barabara. Unaona iko.